Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la at-tajwid, ambapo tunatumia kitabu chetu cha Hidayatu al-Mustafid fi Ahkami at-Tajwid. Katika darasa iliyopita tulisimama katika maudhu inayozungumzia maddu al-aridhu lis-sukun. Maddu al-aridhu lis-sukun. Tukaangalia ni ipi hiyo maddu al-aridhu lis-sukun na tukaangalia inavutwa kwa kiwango gani, lakini vile vile tukaangalia na mifano ya namna ya kuvuta mada hiyo. Lakini kuna pointi moja ambayo pia iliulizwa au imekuja ile kitabu ambayo tulisahau kuelezea katika darasa iliyopita. Tutaelezea hiyo kabla tujaingia mada nyingine. Lakini kabla sijaanza kuyabainisha yale ambayo tumekusudia katika darasa yetu ya leo, nikumbushe tu, ikiwa ni mara yako ya mwanzo umepata darasa hii na unatamani au unapenda upate darasa zingine zilizotangulia, njia ni nyepesi sana. Ni wewe kuingia katika YouTube katika channel ya Soud Luheta. Ukishaingia humo utazipata darasa zote kuanzia mwanzo mpaka tulipoishia. Na ikiwa ndio mara yako ya mwanzo umeingia katika channel hiyo, basi usisahau kusubscribe. Lakini vile vile ikiwa darasa zake unaziona zina manufaa, basi usiache kushare kwa wengine na wastafid. Lakini kama una maswali, maoni au ushauri, unaweza kutuandikia katika comment au kutumia katika namba yetu ya simu ya WhatsApp ambayo unaiona hapo ikipita kila wakati. Kwa hiyo tulizungumzia katika darasa lililopita nini maddu al-aridhu lis-sukun. Tukaangalia na nini miqdaru maddihi, tunavutwa kiasi gani, lakini vivyo tukaangalia mifano kuhusiana hiyo madda. Swali la limebakia linauliza lima, kwa nini summiya, imeitwa hiyo maddu, imeitwa maddan aridhan lisukun. Kwa nini imeitwa ni maddu aridhu lisukuni? Jawab, liannahu, kwa sababu hiyo madda aradha alaihi, imetokewa au imejiwa katika hali ya ughafla kwa kushtukizwa au kutokewa na kitu ambacho kilikuwa hakipo kiasili, yani kimedhihirika mbele yake baada ya kuwa kiasili kwa hakipo. Kwa hiyo aradha alaihi sukun, imejiwa mbele yake na sukun fi halati alwaqfi, katika hali ya kusimama. Ina maana kwamba kiasili hii sukuni ilikuwa haipo kama mtu anasoma kwa kuunganisha, lakini kwa kuwa amesimama katika herufi kama nilivyosema, amesimama katika herufi na kawaida tunasimama kwa sukuni, basi hii sukuni imekuwa ndo imejitokeza ikasababisha kupatikana hii mad al-arid lisukun. Wa idha lam yuqaf alayhi, na ikiwa haikusimamwa juu ya hiyo herufi, yani mtu akasoma kwa kuunganisha moja kwa moja bila kusimama katika hiyo herufi yenye sukuni, kana maddan tabiiyan, inakuwa ni madda ya kiasili, haiwi tena maddu al-arid lisukun, kwa sababu anasoma kama kawaida, anavuta zile zile haraka mbili ya madda tabi'i. Nadhani mnakumbuka katika darasa lililopita tulisema kwamba hii maddu al-arid lisukun ni kwamba kuna herufi ambayo tunatakiwa tusimame. Tumesoma kuna herufi tunataka tusimame mwisho wa neno, lakini hii herufi ambayo tunataka tuisimamie, kabla yake kuna herufi ya madda, unatakiwa kuvuta madda tabi'i. Kwa hiyo ile herufi uliosimamia inatakikana iwe na sakna. Kwa kitendo cha kuzalika sakna pale kusimama, pamoja na kwamba inawezekana herufi ile ina kasra, ina fatha au ina dhamma, maadamu unataka kusimama katika herufi hiyo, unatakiwa usimame kwa sukuni. Kwa sukuni ni kitu ambacho kimetokea, si asili ya hilo neno lilivyokuwepo. Tayari ndio maana ikaitwa ni madda aridhu lisukuni, kwamba imetokewa na sukuni ambayo kiasili ilikuwa haipo. Hii ina maana kwamba kama utasoma kwa kuunganisha bila kusimama katika sehemu hii, utatakiwa uvute madda tabi'i ambayo inavutwa ni haraka mbili. Nadhani itakuwa imefahamika. Hii ni katika kukamilisha kile kipande ambacho tulikuwa tumekiacha katika maddu al-arid lisukun. Swali linakuja lingine nasema, ma huwa almaddu albadal? Ni ipi maddu albadal? Badal manake ni badala ya kitu kingine, umebadilisha na kitu kingine. Kwa hiyo hii maddu albadal ni ipi hiyo madda? Jawab, akasema katika jawabu, huwa an yajtamia, ni kule kukusanyika, almaddu le madda ma'al hamzati, pamoja na hamza, fi kalimatin, katika neno. Lakin tataqaddamu alhamzatu, lakin imetangulia hamza ala almaddi, kabla ya madda, maana imeanza kwanza hamza kisha ikaja madda. Hii ndo maelezo aliyosema kwamba huwa nayo ni an yajtamia almaddu, ni kule kukusanyika au kukutana madda, yani herufi ya madda, maa alhamza, pamoja na hamza, fi kalimatin, katika neno. Yani neno moja, katika hilo neno moja limekusanyika, limekutana na hamza na herufi ya madda. Tayari katika neno moja imeanza hamza kisha ikafuata herufi ya madda. Lakini tataqaddamu alhamza, imetangulia hamza ala almaddi kuliko au imetangulia herufi ya mad, yani bimaana imeanza hamza kisha baada ya hapo ikawa imekuja herufi ya mad. Nadhani hiyo nitakuwa nimefahamika kama ilivyokuja katika mifano hapo. Ameelezea kuna Adam, kuna iman. Tayari akasema wa asluhu, asili yake hii neno ni Adam, Adam. Yani kifupi niseme kwamba maddul badal kwamba ni mada ambayo kiasili ilikuwa ni hamza, kiasili ilikuwa ni hamza sakina. Kwa hiyo hamza sakina imetanguliwa na hamza ingine mutaharrika. Imeanza kwanza hamza mutaharrika kisha ikafuata hamza ilikuwa ni sakina. Kwa ajili ya kuondoa uzito katika kusoma, kama nilivyosema siku zote Waarabu siku zote hawapende kujipa tabu. Sehemu ambayo kuna uleta ugumu ugumu katika utamkaji wanatafuta njia ya kurahisisha. Kwa katika hali hii wakaona kwamba ile herufi ambayo imekuwa na sakna, hamza ya pili ambayo ina sakna, ikabadilishwa kuwa ni herufi ya madda. Ndio maana ikaitwa ni badal. Kwa sababu gani? Imeondolewa herufi kwa na sakna ikabadilishwa badala yake ikaweka madda. Ndio maana ikaitwa maddu albadal, kwa sababu kuna kubadilisha herufi ya kawaida iliyokuwa si madda kuifanya kuwa ni madda. Kama unavyoona hapo katika asili ya neno Adam, asili yake ni a a a. Kwanza kuna hamza moja yenye fatha, kuna hamza nyingine yenye kuwa na sukun. Kwa ile hamza yenye sukun ikabadilishwa kuwa ni herufi ya mad. Tayari? Hakadha. Wakadhalika katika neno iman, iman ilivyokuwa kiasili ni i i i, yani ile ya unayoona hapa asili yake ilikuwa ni hamza, asili yake ilikuwa ni hamza sakina, lakini ikabadilishwa ile hamza sakina kwa ajili ya kumpa wepesi mtu msomaji, ikabadilishwa kuwa ni ya na ikafanywa kuwa ni herufi ya madda. Ndio maana ikaitwa maddul badal, kwa sababu imebadilishwa kutoka katika hamza kupelekwa katika mad. Kwa anasema maddu albadal huwa an yajtamia almaddu ma'a alhamzati, ni kule kukutana madda na hamza, yani herufi ya madda na hamza, fi kalimatin, katika neno moja. Lakini huku kukutana kwao, tataqaddamu alhamza, kwanza imeanza hamza ala almaddi, kabla ya herufi ya mad. Mithlu, mfano Adam, iman. Ukiangalia i umevuta i a, hapo anasema asluhu, asili yake ni a, Adam, Adam. Vile vile kwa ni iman, asili yake ilikuwa ni iman bihamzataini, kwa kuwepo hamza mbili. Nadhani tutakuwa tumefahamu nini madu albadal. Nadhani tutakuwa tumefahamu nini madu albadal. Tayib, kwa hiyo baada ya kuangalia nini madu albadal na namna gani asili yake au ni vipi ilikuwa kiasili na kwa nini imeitwa ni badal, kwamba tumesema imeitwa ni badal kwa sababu asili yake ile mada yenyewe ilivyokuwa ni hamza sakina, lakini imetanguliwa na hamza nyingine mutaharrika, ima imekuwa mutaharrika bil fathi au bil kasri. Kwa hiyo ili kufanya wepesi katika utamkaji na usomaji bila kumpa tabu msomaji, kuumiza, kukunja kunja sana mdomo, ikafanywa hamza moja kuwa ni madda, ikabadilishwa. Ndio maana ikaitwa badal. Kwa sababu gani imebadilishwa? Labda tumalizie katika nukta ambayo kiwango gani cha uvutaji katika mada hii. Katika kitabu chetu hakijaelezea hii maddul badal inauzwa inavutwa kiasi gani, lakini hebu tuangalie mwenyewe. Angalia imekuja hapo hiyo mada ni aina gani? Je, baada ya hiyo mada kuna hamza au kuna sukun? Kwa kama hakuna, maana yake utavuta mada tabi'i ambayo ilikuwa ni haraka mbili kama ilivyokuwa katika mada tabi'i. Kwa hiyo tunasema madul badal vile vile inavutwa haraka mbili kama ilivyokuwa madu at-tabi'i. Tayeb, kwa mfano nasema neno yetu Adam, Adam, so Adam, la Adam, vile vile iman, Iman, iman. Kama nilivyosema, hii miqdari haraka mbili ni vitu ambavyo yani kipimo ambacho makadirio yake yanaendana na uzoefu wa usomaji tu wa Qur'ani au kulingana na spidi yako wa usomaji. Maana anayesoma kwa spidi, mfano hadir, haraka mbili zake zinakuwa tofauti na mtu ambaye atakayesoma kwa tahqiqi. Lakini vile vile nisema ili kuzoea katika kujua makadir ya mudud inategemea ile kuwasikiliza sana wale wasomaji wazuri wa Qur'ani wenye kutegemea Qur'an, namna gani anavuta na wewe ukaenda nao sambamba ili upate kipimo kilichokuwa kizuri. Kwa hiyo maddu albadal vile vile inavutwa haraka mbili kama ilivyokuwa maddu tabi'i. Kwa leo nadhani tuishie hapa, tukutane tena inshallah katika darasa inayokuja ambapo tutaangalia inshallah mada nyingine ili kukamilisha hizi mududu ambazo zimekuja katika kitabu chetu hiki kipendwa kabisa cha Hidayatu Almustafid fi Ahkami Tajwidi. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta, tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.